Kitendo cha Dina cha kutaka kufanana na wanawake wa hivi ni kitendo ambacho kilisababisha madhara makubwa kwenye maisha ya Dina na kwenye maisha ya watu wengine pia, kwa sababu Dina hakuridhika kuwa yeye kama yeye, aliamua atoke nje aanze kufanana na wanawake wengine, atengeneze urafiki na wanawake wengine, pengine akiwa hivyo atakuwa ni bora kama wale aliokuwa anawaona. Wakati yeye alivyokuwa yuko ndani ya nyumba baba yake alikuwa ni bora zaidi kuliko wale wanawake wa nje. Kwa hiyo leo natamani tu tuongelee kitu kimoja, usijifananishe na mtu mwingine. Yaani unajua tupo kwenye ulimwengu ambao ili uonekane bora, ili uonekane unavutia, ni lazima ufanane na mtu fulani. Tumesahau kwamba tumeumbwa kwa namna ya ajabu. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi ya 139 mstari wa 14, Mfalme Daudi alisema, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na matendo yako ya ajabu na nafsi yangu yajua hivyo. You are unique the way you are. Tunatamani kufanana na watu wengine, lakini tunasahau ili andiko kwamba kila mtu Mungu amemuumba kwa namna ya ajabu. Sisemi ni kitu kibaya kujifunza kutoka kwa mtu mwingine, ni sawa, lakini hata kama unajifunza kitu kutoka kwa mtu mwingine, ongezea na cha kwako, tengeneza cha kwako. Sio utake kufanana na mtu kuanzia kula yake, kuanzia vaa yake, kuanzia kutembea yake. Tunatamani sana kufanana na watu wengine kiasi kwamba tunasahau sisi ni wakina nani. Unaelewa? Yaani wasichana wengi leo wanakwambia mimi natamani kuwa kama tuseme msanii fulani, natamani kuwa naye. Au natamani kuwa kama mtu fulani kwenye social media, wanawake ambao unawaona. Mtu anasahau hata kabisa kwamba yeye ameitwa kuwa nani na anatakiwa afanye nini. Na hiyo imeenda mbali zaidi kwamba wasichana sasa hivi hatupendi hata mionekano yetu kabisa. Yaani hatupendi mionekano yetu kwa sababu tunaamini kwamba tukiwa na mionekano kama ya wasichana fulani, basi na sisi tutapendwa au tutakuwa kwenye status fulani. Nataka tu kukuambia kwamba kuna ile unakuwa na attention kutoka kwa watu na kuna ile unapendwa na watu. Kuna watu ambao kweli wanapendwa na watu na kuna watu ambao wana umakini wa watu. Yaani kiasi kwamba kuna kitu ambacho anacho kinawapa watu umakini, lakini sio kwamba watu wanampenda. In case kile kitu kikawa hakipo, watu hawana umakini na yule mtu. Na kuna mtu ambaye anapendwa na watu, hana kitu chochote ambacho kinaonekana cha thamani, lakini yule mtu anapendwa tu. Yaani anapendwa, watu wanampenda tu. Nyie mtasema huyu mtu ni mjinga, lakini watu wanampenda tu. Na utajiuliza kwa nini? Ni kutokana na kwamba yuko real na yeye mwenyewe. Yaani ha fake fake mambo. Tunasema kwamba hafanyi mambo tofauti na maisha yake yalivyo, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo nataka tu kukumbusha kitu kimoja kama binti siku ya leo kwamba usijifananishe na mtu yoyote. Na ni njia gani ambazo zitakusaidia wewe sasa kuto kujifananisha na mtu yoyote? Kwa sababu watu wengi tunaamini kwamba tunasoma kwa watu wengine, tunatamani kuwa kama wale watu wengine. Ni kweli tunasoma kwa watu wengine, lakini hatupaswi kuwa kama wale watu wengine 100%. Tukiwa kama hivyo, utofauti wetu na watu wengine utakuwa wapi? Ule unique ambayo Mungu ameweka na watu wengine utakuwa wapi? Tuseme kwenye Biblia, mtu kama Lea na Raheli, unique wao ulikuwa kwenye sura zao. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba Lea alikuwa na macho hafifu, Raheli alikuwa na macho angavu. Kwa kama sisi wote tukataka kuwa na macho angavu kama ya Raheli au tukataka kuwa na macho hafifu kama ya Lea, utofauti wetu uko wapi? Kama Biblia yetu yenyewe inasema kwamba Sauli alikuwa ni mzuri kuliko vijana wote waliokuwepo pale. Kwa hiyo uzuri wa Sauli ndio uliokuwa unamfananisha na kila mtu ambaye alikuwa yuko pale. Kwa hiyo na wewe sura yako ilivyo ndio inakutofautisha wewe na kila mtu ambaye yupo karibu na wewe. Tabia yako ilivyo inakutofautisha wewe na watu wengine. Kwa hiyo usitamani kwenda maili 500 kubadilisha tabia ili ufanane na watu wengine ili watu wengine pia wakupende. Hapana. You're just unique the way you are, just accept yourself. Hiki kitu sikuwahi kukijua. Unajua back in days wakati natumia social media, nilikuwa kweli kuna watu ambao natamani kuwa kama wao. Yaani unajua nikimuona huyo mtu nasema Mungu wangu, natamani kuwa mtu kama huyu. Yaani sitaki kuwa kama mimi ambaye natamani kuwa, nataka kuwa kama yule. Ladies, tunakuwa inspired, ndio tunavutiwa. Hata mimi navutiwa na watu mbalimbali, lakini sitamani kuwa kama wao. Kuna vitu vichache ambavyo vinanivutia kutoka kwao ambavyo vinaweza vikabadilisha muonekano wangu kiujumla au kubadilisha tabia yangu kiujumla au vile ambavyo navaa, lakini sitamani kuwa kama yule mtu 100% kwa sababu sijui kwa nini yule mtu anavaa vile, na mimi natakiwa nijiulize kwa nini nataka kuvaa kama yule, ni nini ambacho why yangu ni nini?
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa sijui hivyo vitu, baadaye nilipokuja kujua, na ndio maana nakwambia wewe pia. Kwa hiyo ni nini ambacho kitakusaidia wewe kuwa tofauti na wasichana wengine? Yaani kwamba kitakachokusaidia wewe usijifananishe na wasichana wengine. Cha kwanza kabisa ni kutambua kwamba umeumbwa kwa namna ya tofauti. Yaani haijalishi unafanana na nani, una muonekano gani, lakini tambua kwamba umeumbwa namna ya tofauti na furahia utofauti wako. Sio wote lazima tufanane. Na ndio maana unaona kuna watu wengine ambao wana muonekano wa kawaida, wana tabia njema, unaona? Na huo ndio utofauti wao. Mwingine ana tabia njema, ana muonekano mzuri, huo ndio tofauti wake. Mwingine tuseme kama labda kwenye structure features, mwingine labda ni mrefu, au mwingine ana macho makubwa, mwingine ana macho madogo. Hivyo hayo hayo macho yako makubwa, hayo hayo macho yako madogo, msifu Mungu, mtukuze Mungu kwa hivyo hivyo ulivyo. Kuna mtu huko nje ambaye akikuona anasema, Mungu wangu, hivi Mungu siku huyu alimuumba siku ya Jumapili alipokuwa amepumzika. Kwa hiyo unaweza kuona macho yako ni mabaya, lakini kuna mtu ambaye anayapenda huko nje. Hata Yesu mwenyewe anayapenda, na ndio maana aliyaweka kwako wewe. Kwa hiyo ili usijifananishe na watu wengine, tambua kwamba umeumbwa kwa namna ya ajabu. Unaona? Tambua kwamba wewe ni wa tofauti. Jivunie utofauti wako. Linga, pendeza, vaa vizuri. Usiwe kama Dina kwamba oh, labda mimi nimeumbwa kwa namna ya tofauti. Kwanza Dina alikuwa na bahati sana. Ameumbwa kwa namna ya tofauti, alafu pia amekaa kwenye familia tofauti. Yaani familia yake ni familia ambayo Mungu kwao ni rafiki mzuri, mlinzi. Lakini hakuridhika na hicho, akaamua kutoka nje. Mwisho wa siku akamkuta Shekemu, Shekemu akambikili, hakumuoa Shekemu mwenyewe. Yaani mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo huo utofauti wako ambao unaonekana, unaweza kuwa unaonekana mshamba, jivunie utofauti wako. Yaani hivyo ambavyo Mungu amekuumba na tabia alizokuweka nazo na kila kitu alichokuweka nacho ndicho ambacho kinakutofautisha na wasichana wengine. Kwa hiyo jivunie utofauti wako na jinsi ambavyo Mungu amekuumba. Lakini kitu cha pili ambacho kitakusaidia usijifananishe na wasichana wengine ni kwa kujipenda. Niliweka video ipo chini kama mtu utaiona kwamba jinsi ya kujipenda mwenyewe, njia zitakazo kusaidia wewe kujipenda mwenyewe. Jipende wewe mwenyewe. Unaona? Yaani haijalishi upoje, unajua. Jipende. Jipende kuanzia tabia yako, penda tabia yako ambayo unataka watu wakuone nayo. Ipende hiyo tabia ambayo Mungu ameweka ndani yako. Pengine wewe ni mpole sana, usitake kuwa mkali sana. Usitake kujifananisha na wasichana wakali ambao wako rude. Dunia imechoka na wasichana ambao wako rude, wanataka wasichana wapole kama wewe. Pengine wewe labda unajua kujipenda kwako, pengine labda wewe ni mtu ambaye unapenda kuvaa nguo ndefu. Usijifananishe na mtu ambaye anataka kuvaa nguo fupi, kwa sababu haujui kwa nini anavaa nguo fupi na wewe unajua kwa nini unavaa nguo ndefu. Kwa hiyo usijifananishe na mtu mwingine. Jipende vile tu ambavyo upo. Jipende kimavazi, kitabia, kimuonekano, vyovyote vile. Usimweke mtu mbele kuliko kujiweka wewe mbele. Ukimweka yule mtu mbele ni sawa umeweka kama ibada ya sanamu, kwamba kama huyu mtu atageuka ataanza labda kutembea uchi, na wewe lazima utembee uchi, kwa sababu maisha yako yote wewe ni kama robot, unamwangalia tu yule mtu. Lakini ukijipenda wewe kama wewe, utajua unataka nini kwenye maisha yako na hautaki nini kwenye maisha yako. Na ukishajua hutaki nini na unataka nini kwenye maisha yako, utaweka utaratibu wa vitu ambavyo hauwezi kuviruhusu kwenye maisha yako. Biblia inasema moyo wako ulipo ndipo hazina yako itakapokuwepo. Umeweka wapi moyo wako? Uweke moyo wako kwenye maisha yako, na ndipo ambapo hazina yako itakapokuwepo. Kwa kama unayapenda maisha yako, weka moyo wako kwenye maisha yako. Nafikiri kitu cha pili ni hicho. Lakini kitu cha tatu ambacho kitakusaidia wewe kuto kujifananisha ni kwa kukubali kujifunza na sio kumiliki. Unaelewa? Yaani kwamba sio nielezee kwa kwenye vipi, la naamini mtanielewa. Kwamba tunajifunza kutoka kwa wasichana wengine. Hata wasichana ambao nimeweka kwenye hii video hapa, tunajifunza kutoka kwao. Pengine usafi, pengine tabia, pengine nini. Lakini hatuna umiliki wa maisha yao, unaelewa? Yaani hatuwezi kuyamiliki maisha yao kwamba lazima tuyamiliki maisha yao yawe ya kwetu. Hapana. Tunaweza tukajifunza kuvaa, tunaweza tukajifunza kuongea, tunaweza tukajifunza kula na nini. Lakini hatuwezi kumiliki tabia zao. Kilichomfanya Yakobo ampende sana Yusufu ni kwa sababu Yusufu alikuwa tofauti na ndugu zake wote. Unaona? Alikuwa tofauti na ndugu zake. Alikuwa ni mwaminifu, ana tabia njema, ana muonekano mzuri, ana tabia nzuri, na baba yake mpaka akafikia hatua kumshonea kanzu. Kwa hiyo sisi na pia tunapaswa kujifunza kutoka kwa Yusufu kwamba tunajifunza kwamba hiki kitu ni kitu kibaya, lakini hatutakiwi kukimiliki kile kitu. Hata kama ni kizuri, tunajifunza kutoka kwenye kile kitu kizuri, lakini hatutakiwi kuanza kukimiliki kile kitu. Yaani kwamba sio nieleze vipi, lakini naamini unanielewa kwamba Unakimiliki kile kitu. Kama ni kizuri unaweza ukakichukua ukaweka kwenye maisha yako na ukakidevelop kile kitu kikawa kwenye muonekano wa tofauti. Lakini sio kwamba uanze kukimiliki kitu, ni unaona kabisa hiki kitu ni kibaya, lazima ukimiliki. Yaani kama huyu mtu ndio unayejifunza kutoka kwake, lazima ummiliki. Ukimmiliki yule mtu akiua, utatamani uue kwa sababu unaona kabisa lazima niue ili nifanane naye. Akiwa mzinzi utatamani kuwa mzinzi kwa sababu utaona hivyo. Na ndio maana tunaona leo wasichana wengi wameharibikiwa kwa sababu, na tuliwahi kuharibikiwa pia, kwa sababu tuliona kama tuna umiliki wa maisha ya watu fulani. Kwa hiyo wale kama tuna umiliki nao, tuna connection nao, ni lazima tufanye wanaoyafanya wao. Na mwisho wa siku tukajikuta tumedumbukia kwenye mambo ambayo sio mazuri. Lakini pointi yetu nyingine, vitu ambavyo vitakusaidia wewe usijifananishe pia ni kusimamia kile ambacho Mungu amekwambia from the beginning. Unaelewa? Kuna kitu ambacho Mungu amekwambia kuhusu wewe. Unaelewa? Wewe ni msichana wa aina gani? Na huyo msichana ambaye Mungu amekwambia ana sifa zake. Pengine Mungu amekwambia kwamba sitaki uwe kila sehemu. Ila wewe msichana ambaye unampenda yupo kila sehemu. Kwa hiyo hauwezi kusimamia kile anachokwambia Mungu, utasimama na kile ambacho anafanya yule msichana. Na mwisho wa siku utaingia kwenye madhara, utaanza kujichukia, utakuwa ujipendi, utamwona Mungu ni mkatili, kwa nini hajakuumba kama wao? Lakini kumbe ungeshikilia kile ambacho Mungu amekwambia, ungefika mbali. Nataka tu kuambia kitu kimoja. Ukishikilia kitu ambacho Mungu amekwambia, hata wale ambao wanaweza kuwa against na hicho kitu, baadaye watakipenda hicho kitu na watasema tupate wapi tena mtu kama wewe hapo, unaona? Kwa sababu uko unique, unavutia vile ambavyo upo, unaona? Vile ambavyo upo unatuvutia sisi wengine, tukikuona tunasema Mungu wangu jamani, huyu msichana ni mzuri sana na anamcha Mungu kweli kweli. Lakini ukitaka kufanana na wao utaharibikiwa, kwa sababu haujui kwa nini wao wanafanya vile. Wao utaenda utafanya kwa pupa kwa pupa, mwisho wa siku utaharibikiwa na utaanza kusema oh, watu ni waongo, usiwaone watu hivi, watu wana mambo yao ya siri, sio nini na nini. Kwa hiyo ni hivyo kwamba shika kile ambacho Mungu amekwambia ni cha kwako, ambacho hutakiwi kujifananisha nacho na mtu mwingine. Utofauti wako ndio ambao utamfanya Mungu ajitwalie utukufu, unaelewa? Utofauti wa maisha yako, mwenendo wako, tabia yako, utamfanya Mungu ajitwalie utukufu kwenye maisha yako. Ladies, naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki, awalinde, awaongezee. Usijifananishe na mtu yeyote. Tunaona pia kwenye Biblia madhara ya kujifananisha. Wana wa Israel Mungu aliwaweka walikuwa very unique. Wenyewe wanaongozwa na Mungu mwenyewe. Wakang'ang'ania, tunataka tufanane na mataifa yote. Na madhara yake waliyaona. Walimpata Sauli ambaye alikuwa ni mfalme mbaya kuliko kawaida. Kwa hiyo kujifananisha na watu wengine, hauwezi jua watu wengine wanapitia struggle gani mpaka wanafikia pale walipokuwa wanafikia. Tunatakiwa tuelewe kwamba maisha yetu sio maisha yao, wala maisha yao sio maisha yetu. Tunaweza kujifunza kutoka kwao, hata wao pia wanaweza kujifunza kutoka kwetu. Sio lazima tu tuchukue vya kwao, hata vya kwetu pia ni vizuri. Kwa hiyo ni hivyo tu. Nawapenda sana. Bye, see you next time.